Mimi ni Skola Kisanga na karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi hii, maandamano makubwa yafanyika nchini Brazil dhidi ya rais wa nchi hiyo Jair Bolsonaro, wakimtuhumu kushindwa kushughulikia virusi vya korona. Na huko nchini Uingereza maandamano yameendelea yakijumuisha watu tofauti, huku waandamanaji wakiangusha sanamu maarufu ya wafanyabiashara wa watumwa wa karne ya 17. Lakini nini kinachopelekea na kuweza kuwafanya kuhamishia hasira zao kwa sanamu hiyo?
Ni ile hali ya kusema kwamba uhai wa mtu ni muhimu zaidi bila kuangalia rangi ya mtu. Ukiangalia hata hiyo sanamu, kwa kweli waliohusika sana kuiangusha ni watu ambao tunaweza kusema sio weusi, ni watu weupe.
Na nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakati nchi hiyo ikizindua chanjo ya ugonjwa wa Ebola, bado inatatizwa na visa vingi vipya vya watu wenye virusi vya korona. Lakini kwanza nampisha mwenzangu Phyllis Mwatee kukusomea muktasari wa habari kuu za dunia. Karibu.
Shukran Skola. Idadi kubwa ya halmashauri ya jiji la Minneapolis imeapa kuibomoa idara ya polisi wa eneo hilo, hatua kubwa huku kukiwa na maandamano ya kitaifa yaliyosababishwa na kifo cha George Floyd mwezi uliopita. Madiwani 9 kati ya 13 wamesema mtindo mpya wa usalama wa umma utaundwa katika jiji hilo ambalo watekelezaji wa sheria wameshutumiwa kwa ubaguzi wa rangi. Awali meya wa jiji la Minneapolis George Frey alizomewa na waandamanaji kwa kupinga hatua ya kuvunjilia mbali idara ya polisi. Bwana Frey baadaye alisema anaunga mkono mageuzi katika idara ya jeshi la polisi, lakini hawezi kuking'oa kikosi chote.
If you're asking whether I'm for massive structure,
Ikiwa unauliza kama ninaunga mkono mageuzi ya kimiundo ya kurekebisha mfumo huu wa ubaguzi wa rangi, jibu ni ndiyo. Ikiwa unauliza kama nitafanya kila niwezalo ili kushinikiza usawa na kuweka mfumo ambao utageuza baadhi ya sera hizi ambazo kwa kweli zimesababisha shida hasa kwa watu weusi na hata kusababisha mauaji, naunga mkono yote hayo, lakini sikubaliani na wazo kwamba naweza kugeuza idara nzima ya polisi. Nasema ukweli uliopo kuhusu hili.
police department, and I'll be honest about that too.
Waziri Mkuu wa Uingereza amewashtumu waandamanaji wa Black Lives Matter huko Uingereza kwa kusaliti sababu kuu inayowafanya waandamane. Boris Johnson aliandika kwenye mtandao wa Twitter kwamba maandamano hayo yalifunikwa na wizi unaoendelea. Alisema haya baada ya waandamanaji kukabiliana na polisi katikati mwa jiji la London huku wakitupa chupa na mioto. Maelfu ya watu kote Brazil wamekuwa wakishiriki maandamano dhidi ya Rais Jair Bolsonaro ambaye amekosolewa jinsi anavyoshughulikia ugonjwa wa COVID-19. Zaidi ya watu 36,000 wamefariki nchini Brazil kutokana na virusi vya corona, lakini Rais Bolsonaro anaendelea kutupilia mbali makali ya ugonjwa huo na kuzidi kusisitiza kufungua tena kwa uchumi. Wafuasi wa rais pia walifanya maandamano huku wakishtumu mahakama kuu na bunge kwa kutaka kupunguza madaraka ya rais. Na mkuu wa huduma za ujasusi wa Argentina amemshutumu rais wa zamani Mauricio Macri kwa kuagiza mawakala kupeleleza waandishi wa habari zaidi ya 400 na watu wengine kadhaa. Cristina Caamano amesema kuwa waandishi wa habari kutoka Argentina na mahali pengine walifanyiwa uchunguzi kwa njia isiyo halali kabla ya mikutano miwili ya kimataifa iliyofanyika nchini Argentina mwaka 2017 na 2018. Jaji anatarajiwa kuamua katika siku chache zijazo ikiwa atafungua uchunguzi rasmi. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari kuu za dunia umewasilishwa kwako na mwenzangu Phyllis Mwatee. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tuanzie huko nchini Brazil ambapo mamia ya raia wameandamana dhidi ya rais wa taifa hilo Jair Bolsonaro wakimtuhumu kushindwa kushughulikia janga la virusi vya korona. Mpaka sasa ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya korona umeua zaidi ya watu 36,000 nchini humo. Waandamanaji katika miji mikubwa ya Brazil, Sao Paulo na Rio de Janeiro walionekana kupaza sauti kutetea ubaguzi ambao umekuwa ukiendelea wa rangi pamoja na demokrasia wanaamini kwamba inakandamizwa na Rais Bolsonaro. Hata hivyo, wafuasi wa Bolsonaro ambaye umaarufu wake umeporomoka tangu kuingia kwa janga la korona, nao wameandamana kumtetea kiongozi huyo, ingawa maandamano yao yalikuwa na watu wachache. Mmoja wa waandamanaji wafuasi wa rais huyo wanamtetea au na kumtaja kama rais bora kuwahi kutokea kwenye taifa hilo.
Defesa da nossa democracia em poder manifestar também, entendeu?
Niko hapa kutetea demokrasia na haki ya kuandamana.
O nosso presidente foi eleito aí com mais de 57 milhões de votos.
Usisahau rais wetu amechaguliwa kwa kura zaidi ya milioni 57, na tuko hapa pia kuitetea serikali ambayo inapambana kwa ajili yetu.
Também estamos aqui para defender esse governo que está aí. Também estamos aqui para defender esse governo que está aí trabalhando sério.
Wote wanaomsakama Rais Bolsonaro ni wale waliozoea kula rushwa.
Quem quer atrapalhar, muitas vezes, é aqueles que viviam na corrupção.
Ni mmoja wa waandamanaji ambao wanamtetea rais wa taifa la Brazil Jair Bolsonaro. Lakini hasira za Wabrazil wengi zinatokana na hatua ya serikali ya Rais Bolsonaro kuondoa takwimu muhimu kuhusu korona kwenye tovuti ya serikali, ikisema kuanzia sasa itakuwa ikitoa takwimu za wagonjwa na vifo kwa kipindi cha saa 24 peke yake. Bolsonaro anasema kutangaza takwimu za toka ugonjwa uingie zinaonyesha sura halisi ya hali ilivyo nchini humo. Pamoja na vifo zaidi ya 36,000, nchi hiyo imeweza kuthibitisha kuwa na wagonjwa zaidi ya nusu milioni walioambukizwa virusi vya korona. Waandamanaji wanaopinga ubaguzi wa rangi katika mji wa Bristol nchini Uingereza wamevunja sanamu ya mfanyabiashara wa watumwa karne ya 17 na kuitupa bandarini wakati wa maandamano. Edward Colston anaaminika kusafirisha zaidi ya watumwa 8,000 kutoka barani Afrika na kuwapeleka Ulaya. Maandamano yamekuwa yakishuhudiwa maeneo mbalimbali ikiwemo barani Ulaya yakilenga kupinga kuuawa kwa Marekani mwenye asili ya Afrika George Floyd mikononi mwa polisi. Hata hivyo, serikali ya Uingereza kupitia waziri wake wa mambo ya ndani Priti Patel anasema uchunguzi unafanyika na waliong'oa sanamu hiyo sheria itafuata mkondo wake. Lakini waandamanaji nchini Uingereza walikuwa wakidai nini hasa zaidi? Awali nimemuuliza swali hilo mwandishi wa BBC Zawadi Machibya aliyoko London.
Maandamano haya ni mnyumbuliko wa yale yanayoendelea Marekani, na kwa hapa Uingereza mwishoni mwa juma hali ndio imekuwa maandamano yamekuwa mengi au makubwa zaidi yaliyofanyika jijini London, lakini miji mingine kama Manchester, Bristol, Glasgow, Edinburgh, kuonyesha mshikamano na watu wengine kufahamu kwamba uhai ni uhai bila kujali rangi wala mtu anatoka wapi.
Lakini waandamanaji wa Bristol wameonekana pia kuilenga sanamu ya mfanyabiashara wa muda mrefu wa masuala mazima ya biashara ya utumwa. Lakini swali Zawadi linalokuja ni kwamba hii sanamu imekuwa kwa muda mrefu, kwa nini haija kutokea sasa?
Watu wa Bristol wamekuwa wakisema baadhi yao kwamba kuwepo kwa sanamu ya Edward Colston imekuwa ni kama kilio chao cha ndani. Walikuwa hawana mahali pa kusemea. Amefanya biashara ya utumwa, ameuleta watu kama 80,000 na ushei kuwapeleka Marekani katika hali ambayo pengine utajua kwamba biashara ya utumwa haikuwa ya amani sana, watu wamekufa, watu waliteswa na hivi. Kwa hiyo kuwepo kwake pale, wamesema wamepambana na hiyo hali kimya kimya kwa muda mrefu. Sasa nadhani pengine huu ndio wakati wa kupambana na janga la corona, lakini pia wakati huo kupambana na ubaguzi wa rangi kupitia kuangusha kwa hiyo sanamu.
Lakini Zawadi, labda nikuulize, wengi walidhani kuona watu weusi ndio ambao wamekuwa wakiingia mtaani, lakini kwa Bristol hali imekuwa ni tofauti.
Ni ile hali ya kusema kwamba uhai wa mtu ni muhimu zaidi bila kuangalia rangi ya mtu. Ukiangalia hata hiyo sanamu, kwa kweli waliohusika sana kuiangusha ni watu ambao tunaweza kusema sio weusi, ni watu weupe. Ni mshikamano unaoonyeshwa karibu na watu wa aina zote.
Nini inaweza kuwa ni hatma ya maandamano haya pengine kwa maono na mtazamo wako Zawadi Machibya?
Kifo cha George Floyd ni mwanzo wa hatua ya kwanza kueleza kwamba maisha ya mtu mweusi yana thamani, lakini ninavyoona mimi ni kwamba kifo cha George Floyd ni sababu nzuri ya watu kusema hisia zao, lakini pia inaambatana na changamoto nyingine kisaikolojia, kimaisha, kiuchumi na pia hata kijamii.
Ni mwandishi wa BBC Zawadi Machibya aliyeko London, kama nilipozungumza naye hapo awali kuhusiana na waandamanaji ambao wameivunja sanamu ya mfanyabiashara wa zamani wa biashara ya watumwa Edward Colston ambaye anaaminika kusafirisha zaidi ya watumwa 80,000 kutoka barani Afrika. Tukitoka huko tuarejea ukanda wa Afrika Mashariki ambapo serikali ya Rwanda imetuma pongezi kwa rais mteule wa Burundi Meja Jenerali Evariste Ndayishimiye. Wizara ya mambo ya nchi za nje ya Rwanda kupitia pongezi hizo inasema kwamba Burundi sasa iko tayari kurejesha uhusiano baina ya nchi hizo. Rwanda na Burundi ni nchi zenye kabila, utamaduni na lugha moja, lakini uhusiano wao uliingia doa mwaka 2015 kufuatia uchaguzi wenye utata wa Rais Pierre Nkurunziza anayeondoka madarakani. Tangu wakati huo mataifa hayo yamekuwa yakishutumiana kuunga mkono makundi ya waasi kutoka kila upande. Kutoka Kigali, mwandishi wa BBC Yves Bucyana anaarifu zaidi.
Risala ya pongezi kwa rais mteule wa Burundi Jenerali Evariste Ndayishimiye imetumwa na Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje ya Rwanda ambayo imepongeza serikali ya Burundi kwa uchaguzi mkuu wa mwezi uliopita. Ni risala iliyozua hisia mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, raia wa Burundi na raia wa Rwanda wakichangia maoni. Wengi wamepongeza hatua hiyo. Kuna waliohoji kwa nini sio rais wa Rwanda Paul Kagame aliyempongeza rais mteule wa Burundi kama ilivyotokea kwa marais wengine wa mataifa ya Kenya, Tanzania na Uganda, na badala yake risala hiyo kuandikwa na Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje. Kulingana na risala hiyo, Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje ya Rwanda imesema inatumia fursa hiyo kusema kwamba Rwanda iko tayari kurejesha mahusiano yaliyotajwa kuwa ya kihistoria baina ya nchi mbili. Rwanda na Burundi zilikuwa nchi moja iliyofahamika kama Rwanda Urundi, mji mkuu ukiwa Usumbura, Bujumbura ya sasa, chini ya ukoloni wa Ubelgiji, zikiwa na kabila zinazofanana, utamaduni na lugha moja. Mahusiano yalikatika mwaka 2015 rais wa Burundi anayeondoka madarakani Pierre Nkurunziza alipojichagulisha kwa muhula mwingine madarakani uliozua utata na kufuatiwa na machafuko ya kisiasa na kushuhudia wakimbizi zaidi ya 70,000 wa Burundi kukimbilia Rwanda. Tangu wakati huo, nchi mbili ziliingia katika kipindi kigumu cha kushutumiana kuunga mkono makundi ya waasi. Burundi ilihusisha Rwanda na jaribio lililofeli la kutaka kumpindua Rais Pierre Nkurunziza mara tu baada ya uchaguzi huo, ambapo Rais Nkurunziza alitangaza Rwanda kuwa adui mkubwa wa Burundi. Rwanda kwa upande wake imekuwa ikishtumu Burundi kuunga mkono makundi ya waasi yaliyodai kuhusika na mashambulio yaliyotikisa maeneo yanayopakana na Burundi miaka miwili iliyopita.
Ni taarifa mwandishi wa BBC Vebuchana kutoka Rwanda. Virusi vya korona vimeendelea kuenea zaidi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo tangu mwezi Mei nchi hiyo imekuwa ikirekodi zaidi ya visa 100 kwa saa 24. Kufikia sasa visa vya korona zaidi ya 4,000 vimethibitishwa DRC, huku wengine 84 wakifariki dunia. Janga hilo limeenea katika majimbo 11 kati ya 29 ya nchi hiyo, huku jimbo la Equateur, sehemu ya kusini magharibi mwa DRC, ikiripotiwa kuathirika zaidi. Mwandishi wetu wa Kinshasa Mbelechi Msoshi na taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa taasisi ya serikali yanayochunguza sampuli, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imerekodi visa vipya vya maambukizi vya virusi vya korona 138 kwa siku moja. Jimbo lililopakana na Kinshasa, Equateur, ambalo mwanzoni mwa wiki lilitangaza mlipuko wa 11 wa Ebola, nalo pia limerekodi kisa chake cha kwanza cha COVID-19. Kwa lengo ya kupambana janga hizo mbili, waziri wa afya Daktari Eteni Longondo alifanya ziara jimboni Equateur na kuzindua kwanza chanjo dhidi ya Ebola.
Je suis content qu'il y ait déjà des séances de vaccination et vous avez bien fait de commencer par le personnel médical qui est au front.
Nimefurahi kuona chanjo imeanza kutolewa na kipaumbele zaidi ni kwa maafisa wa afya, kwa sababu hatutaki kuona wale ambao wanapaswa kupambana na janga hili waambukizwe tena.
On ne veut pas, pendant que nous sommes en train de travailler, que les gens qui sont au front commencent à tomber un à un. Ce n'est plus bon. Donc il faudrait commencer par eux.
Waziri wa afya aliomba pia raia wa eneo hilo kusaidia serikali kuzuia kuenea kwa virusi vya korona wakati wangali tuna kesi moja, ili kuwezesha serikali kuzingatia janga mpya la Ebola ambalo tayari limeshaua watu 4 katika jimbo hilo la Equateur. Eteni Longondo tena.
Il faudrait, comme je le dis, travailler avec conscience.
Kama nilivyosema, ni lazima tufanye kazi kwa uangalifu.
Il ne faudrait pas relâcher. Il faudrait du sérieux dans le travail.
Mmeona janga hili la COVID-19 linavyozidi kusumbua na lilianzia hapa.
Vous avez vu comment cette épidémie, surtout celle de coronavirus qui a déjà commencé ici, parce que ça commence toujours par une seule personne.
Ni mtu mmoja kwanza ndio ameambukizwa na baadaye kuenea.
C'est le moment.
Sasa ni muda wa kulifanyia kazi janga hili wakati idadi bado haijaongezeka.
On n'est pas encore débordé, qu'on puisse travailler pour que nous puissions éliminer cette maladie avant que le contrôle puisse nous échapper.
Lazima tushinde janga hili kwa kulidhibiti.
Serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo yanatuma raia kupuuza maagizo ya kiafya. Kwa mujibu wa taasisi nchini anaochunguza sampuli, ikiwa raia wataendelea na upuuzi, virusi vitaendelea kuenea na raia wengi wataambukizwa na hospitali zitashindwa kupokea wagonjwa, licha vituo vya kupokea wagonjwa vinaendelea kuongezwa.
Ni taarifa yake Mbelechi Msoshi.